Kufuatia mpango wa EEI, yaani mlipuko wa Uinjilisti 2025, kanisa limejitahidi kuhusisha makundi ya kila namna ndani ya kanisa, na miongoni mwa kundi pekee lenye ushawishi mkubwa ni kundi la vijana. Kupitia shughuli mbalimbali ndani ya idara ya vijana, Injili inaweza kupenya ulimwenguni kote na kuwafikia watu wa kila lugha. Karibu katika makala maalum ikiangazia kazi ya utume iliyofanywa na idara ya vijana ndani ya kanisa iliyofanyika katika kambi la mafunzo ya vijana Itamboleo, mji wa Chimala, wilayani Mbarali, mkoa wa Mbeya. Mwandaaji ni George Mutarogwa. Ni kawaida kila mwaka katika idara ya vijana kuwa na kambi la mafunzo ambalo liko mahususi kwa ajili ya kuwajenga vijana wa rika zote kuwa madhubuti katika utume na kupeleka Injili duniani kote. Mara hii imekuwa tofauti kidogo baada ya vijana hawa kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini kuweka mkakati maalum wa kuendesha efoti mbili katika vituo viwili tofauti, huku wakiendelea kujifunza mbinu mbalimbali za maisha ya Kikristo.
Ninaitwa Mchungaji Emmanuel Andrew, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ambaye pia ni mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana chaplainsia na muziki katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania lenye makao makuu hapa Dar es Salaam. Binafsi nimekuwa na furaha sana nikiwa kama moja ya wanakambi katika kambi la vijana la mafunzo ambalo limeandaliwa na idara ya huduma za vijana katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini ambalo limeanza tarehe 2 na hatimaye kesho tarehe 8 tunalihitimisha. Kimsingi ni kwamba tumekuwa na mikutano mizuri. Kambi hili la mafunzo kwa vijana tumekuwa na vijana wengi zaidi ya vijana 1300 wamekuwa katika kambi hili, na tumekuwa na moto wetu katika kambi hili kwamba tu watenda kazi pamoja na Kristo. Tumekuwa na masomo mbalimbali, tumekuwa na masomo ya nishani, tumekuwa na masomo ya madarasa na tumekuwa pia na hotuba ya neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu ya kwamba leo siku ya Ijumaa tarehe 7 tunapofikia kilele cha mikutano yetu, maana kesho Sabato ni ibada. Tunamshukuru Mungu ya kwamba katika mikutano hii roho zipatazo 37 zimejitoa kumfuata Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kuwa watendakazi pamoja na Kristo. Lakini si hivyo tu, tumefarijika kuona vijana wakitoa mioyo yao ya kwamba wanatamani wampatie Bwana maisha na wamefanya maagano ndani ya mioyo yao katika mikutano hii ya kwamba tumeanza ukurasa mpya pamoja na Kristo, maana tunatamani kuwa watendakazi pamoja na Kristo. Na tunamshukuru sana mkurugenzi wa idara ya vijana chaplainsia na muziki katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Meshack Zirakwega kwa kuratibu kambi hili kwa namna ambayo ni nzuri pamoja na wasaidizi wake maarea coordinators. Lakini kwa namna ya pekee tumekuwa na mwenyekiti wa jimbo hili Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga katika mikutano hii. Bwana atubariki sote. Rai yangu ni kwamba vijana wote katika Tanzania Union ya Kusini mwa Tanzania na hasa katika jimbo hili la Nyanda za Juu Kusini, mikutano ya mafunzo, makambi ya mafunzo ya idara ya vijana ni mikutano makini sana, na hivyo nawatia moyo ya kwamba tunaposikia tena kuna kambi kwa ajili ya mafunzo, ni sehemu yetu basi tuweze kujumuika kufika katika mikutano hii na tutabarikiwa. Bwana awe pamoja nawe.
Mimi ni mchungaji Charles Sadiki Mashambo, mchungaji wa mtaa Mbalizi. Tumekuwa na mikutano mizuri iliyofanyika katika eneo la Itamboleo iliyokuwa inaenda kwa moto unaosema katika mapito ya zamani. Tunamshukuru Mungu sana, mwitikio umekuwa ni mkubwa na wengi wamemuona Yesu, na leo takribani watu 20 wamekiri imani yao kwa njia ya ubatizo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo na tuendelee kuwaombea sana. Kupitia idara ya huduma za vijana jimbo la Nyanda za Juu Kusini, tulikuwa na kambi la mafunzo lakini pia lililoambatana na uinjilisti. Miongoni mwa vituo ndio hicho kituo cha Itamboleo, Na kusudio kubwa ilikuwa ni kutimiza mkakati wa ECD wa EEI wa kuwaleta wengi kwa Yesu. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa, maana wengi wamemuona Yesu na wengi wako njiani kwa ajili ya kudhihirisha imani yao kwa njia ya ubatizo. Kwanza nipende kusema kwamba kanisa ni vijana. Usemi umezoea kusemwa vijana ni kanisa la kesho. Kwa kuwa mikutano hii imenifundisha kitu, ninakuja sasa nikiwa ninaamini kwamba kanisa la vijana ni la leo na la baadaye tena. Vijana wamehusika kwa asilimia kubwa kwenda kutembelea na kufungua madarasa, na wanafunzi wengi wa masomo ya Sauti ya Unabii wamehitimishwa leo katika eneo hili la kambi. Kwa hiyo mimi kama mchungaji kijana niko tayari kuungana na vijana wenzangu kusonga mbele ili ulimwengu wote tuupeleke kwa Kristo.
Matokeo ya kazi hii ya Injili ni kubwa sana, kwani jumla ya waumini wapya zaidi ya 37 walizaliwa upya kwa ubatizo wa maji mengi baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Uwepo wa kambi hili la mafunzo ya vijana umewafanya vijana kujiona ni miongoni mwa watendakazi pamoja na Kristo.
Mkakati huu wa EEI, yani ECD Evangelist Impact 2025, ni mkakati ambao una makusudi makubwa yafuatayo. Moja ni kuwafanya washiriki ndani ya kanisa kuwa wanafunzi wa kweli na wanafunzi halisi kabisa wa Yesu Kristo. Lakini mkakati wa pili, baada ya kuwa wanafunzi wa Yesu, ni kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Na katika mikutano hii bado iko katika utekelezaji wa utume ndani ya mkakati huu wa EEI, kwa maana ya kwamba tayari kuna watu ambao wameunganisha mioyo yao na Kristo kwa kuwa wanafunzi halisi wa Yesu Kristo. Lakini pia kupitia mikutano hii tayari roho 37 zimejitoa. Hawa wameandaliwa na wametengenezwa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
Tumehudhuria katika kambi ambalo limekuwa kambi zuri la vijana lenye moto unaosema sisi tu watenda kazi pamoja na Kristo.
Ni mafundisho hapa kambini. Kwa mafundisho hapa ndio yalionisukuma mimi. Nilichojifunza katika kambi hili ambacho kinaacha alama ndani kwangu ni kumtegemea Mungu. Katika kambi hili nimejifunza kumtegemea Mungu. Kwa ushauri wangu, wajitahidi hata ikiwa kambi lingine waje watoke, kwa sababu makambi yana mafunzo mazuri sana na yanasaidia katika maisha yetu. Mimi kwa kusaidia kazi ya Mungu kwenda mbele, nitagawa vijizuu kwa watu wasiomjua Mungu na pia nitasaidia watu ambao hawajiwezi. Natamani makambi haya yajirudie mara kwa mara na tuweze kuendelea kujifunza.
Mswahili aliwahi kusema penye wengi kuna mengi pia, na pasi na shaka hata mpangilio mambo mengi huvurugika. Je, ni kwa namna gani kambi hizi zinakuwa na uhakika katika masuala ya afya?
Kwa majina naitwa Dr. Daudi Kazi, ni SYL, pia nipo ni Master Guide mafunzoni. Ninatoka kanisa la Mbeya mjini. Sisi hapa tumejipanga vizuri kwa sababu kunapokuwa na mkusanyiko mara zote lazima kuna huduma ambazo zinatakiwa zifanyike. Kwa mfano hapa tumeweza kuweka kambi ambayo ni ya matibabu ya awali au huduma ya kwanza kwa watu ambao wanapata changamoto mbalimbali. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, mfano hapa mpaka sasa tumekuwa tukihudumia wagonjwa ambao kuna watu waliojikata, watu ambao wamechomwa na miiba na kutokwa na damu nyingi, watu ambao wamepata kutokana na shughuli za hapa nyingi unaweza kuwa wanahusisha vumbi, wamejikuta walikuwa na pumu. Kwa hiyo ile pumu ikiamka, sisi tunatoa huduma hizo hapa. Pia pamoja na hizo tumekuwa tukihudumia watu ambao wanakuta wana pressure ya kupanda, pia tunatoa dawa zao hapa. Na wagonjwa wengine tumepokea baadhi ya wagonjwa ambao wamepata maambukizi ya damu, tunaita ni wana septicemia. Maambukizi ya damu, unakuta wanakuja watoto hapa kwa sababu kambi hili limechukua watu wengi na watoto.
Ambao wanakuta wana joto lao liko juu. Kwa hiyo tunafanya huduma hiyo hapa ya awali kama kuwapatia baadhi ya dawa ambazo ni kwanza. Jambo la kwanza tunatoa elimu kila tunapopata changamoto yoyote. Kwa mfano, siku ya kwanza, siku baada ya kambi tu kuanza, tulipata watu wengi ambao wanasumbuliwa na matumbo. Kwa hiyo tunachokifanya, tunapita kwenye kila kambi kuongea na viongozi na kuwaeleza namna gani ya kufanya ili wasiweze ile tatizo tusiendelee sana, maana tuligundua kuna watu walikuwa wanakunywa maji ambayo haja. Kwa hiyo kwa kweli hakuna haja ya kupata hofu yoyote. Tunachokifanya kwamba kama unaona una tatizo fulani unaweza tu ukatoa ripoti na dawa hizo zinakuwepo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuhofu kwamba unaweza ukapata changamoto. Tupo, tumejipanga. Kambi lolote lile lazima tujipange, tunajipanga vizuri kuhakikisha dawa zote zipo za wahusika, na ikitokea kama unahisi una changamoto nyingine tofauti, ni vizuri kutoa taarifa ili kuweza kuandaa.
Wazazi wamekuwa na hofu nyingi sana pindi inapotokea wanatakiwa kuacha watoto wao waende kambini, na hofu kubwa ni juu ya usalama wao wawapo kambini. Ni kwa namna gani sasa maisha ya kambi yanakuwa na usalama?
Kawaida yetu lazima kuwe na ulinzi kama ambavyo unatazama. Hapa ni reception kabisa ambapo watu wakifika lazima ukaguliwe, lazima waangalie kitambulisho, lazima kuhakikisha usalama wa anayeingia lakini anayetoka pia. Na bila shaka utakuwa unajiuliza vipi usalama wa watoto wakiwa kambini? Tuko porini, kuna wanyama wakali, kuna wavamizi wakati fulani, lakini ukweli ni kwamba kikosi ama master guide wamejiimarisha kuhakikisha ulinzi wa kutosha. Jirani yangu yuko mkuu wa ulinzi ambaye anahakikisha kambi zima liko vizuri, usalama wa kutosha, watoto wako vizuri, lakini kupanga ratiba ya nani anaratibu ulinzi wa kila siku. Kwanza, habari leo?
Salama kabisa.
Kwa faida ya mtazamaji, tuambie unaitwa nani, lakini pia unatoka kanda gani?
Naam, kwa majina naitwa Lugano Michael Mwaikungile, ninatokea kanda ya Mbarali. Ndiyo.
Katika maisha ya kawaida sisi watu wazima pengine usiwe na hofu kubwa sana, lakini tumeambatana na watoto wadogo na tumewatoa mikononi mwa wazazi ya makanisa. Hofu kubwa ya kwanza, usalama wanapokuwa kambini.
Sahihi kabisa.
Vipi mmeliweka vipi katika kambi, usalama wa watoto uko vipi ama wanakambi kwa ujumla?
Asante. Kwa swala la usalama niwahakikishie tu kwamba kwa kambi hili la mwaka huu kwenye kipengee cha usalama limezingatiwa sana, kwa sababu kwanza waliandaa kamati ya ulinzi mapema sana, hata kabla ya kuanza mchakato wa wanakambi kuanza kuja huko. Awali kabla ya yote tuliweza kufanya upekuzi ama tunasema survey ya eneo lote kwa ujumla, kujua kwamba eneo la kambi linaanzia wapi, lakini pia linaishia wapi, na lojistiki za ulinzi zitakuwa namna gani. Kwa upande wa ulinzi umekaa vizuri, na tunachokifanya tuna kanda 13. Kila kanda imepewa kila siku kuweza kulinda, na kwa sababu kanda ni nyingi afu siku ni chache, tulichokifanya ni kwamba tunaunganisha kanda mbili. Kwa kila siku tunakuwa na watu wasiopungua 30 kwa ajili ya kupita na kuangalia maeneo ya ulinzi muda wote, wakigawana shifti. Kwa kwenye swala la ulinzi ni watoe tu wasiwasi wazazi, ulinzi uko safi na watoto wenu wako salama kabisa.
Sawa. Kuna aina tofauti ya watu, ni ngumu sana kwangu mimi kumtambua nani mgeni nani mwenyeji, na nyinyi mko getini hapa, nawezaje kuchambua na kujua huyu ni mwanakambi, huyu ni mhusika wa kambi na huyu si ni raia pengine kutoka vijiji vya jirani? Natumia mbinu gani kuwafahamu?
Ndio. Ndio, nashukuru sana. Kwanza kabla ya kujibu swali hilo, nishukuru sana uongozi wa uratibu kwa ujumla wa kambi hili, wameweza kuandaa utaratibu mzuri na kurahisisha kwa watu wanaohusika na masuala ya ulinzi kwa kutengeneza vitambulisho maalum. Kila mwanakambi aliyepo katika kambi hili ambaye amejisajili maalum katika kambi hili amepewa kitambulisho maalum. Kwa maana yake Anapoingia getini anaonyesha kitambulisho, anapotoka getini anaonyesha kitambulisho. Kwa hiyo ndio imeturahisishia na kutufanya tuweze utaratibu wetu wa ulinzi hauishii hapa getini, na ndio maana nimesema kwamba kila kanda huwa inaleta watu wasiopungua 15. Kwa kanda zikiwa mbili maana ni watu 20, watu 30. Watu 30 ni wengi sana. Hapa getini wanabaki watu hata wawili au watatu, lakini hao wengine wanakuwa wanafanya kazi ya kuzunguka maeneo yote ya kambi letu. Na kuna wengine pia huwa wanasogea maeneo kabisa karibu na mlima na wanaweka kambi huko kwa ajili ya kulinda na kuzuia watu wote ambao wana nia mbaya. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi kama nilivyosema, hilo limekaa vizuri, wazazi waondoe shaka kabisa.
Na vipi kuhusiana na nyakati za usiku, ulinzi unakuwa vipi? Maana ni nyakati ambazo ni hatari kweli. Mchana tunaonana, usiku pengine hata mwanakambi anaweza akageuka kuwa hatari. Vipi nyakati za usiku?
Wakati wa usiku tumeweka utaratibu kwamba ikifika saa 5 wanakambi wote wanapaswa wawe ndani ya mahema yao na wawe wameisha lala. Sasa mwanakambi yeyote ambaye atakuwa yuko nje kwa wakati huo, manake ile kanda au zile kanda ambazo sasa zimechukuliwa maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi unafanyika, manake wao wanawachukulia hatua kwa kuambia waingie kwenye mahema, lakini anapokuwa anaenda tofauti, basi ndipo wale walinzi wanaweza wakachukua hatua. Lakini tunashukuru wanakambi wamekuwa ni watiifu, maana wanapokuwa wanaambiwa na walinzi wanatii kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo masuala ya ulinzi kwa upande wa usiku yamekaa vizuri na hakuna shida yoyote, mipaka yote ya kambi. Mzazi ni kutoe tu wasiwasi kwamba kanisa limeweka utaratibu mzuri sana wa haya mafunzo ya idara ya vijana kwa vijana, na utaratibu huo umeenda sambamba na usalama wa mtoto. Kwa hiyo manake ni kwamba chochote ambacho kitakuwa kinafanyika katika kambi hili kimezingatia sana usalama wa mtoto, lakini kimezingatia sana usalama wa mwanakambi. Kwa hiyo mimi nikusihi tu mzazi, wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama mzazi, unapomleta mtoto kambini, ondoa wasiwasi kabisa, ujue kabisa mtoto anaenda katika mazingira salama na anaenda katika uangalizi ambao ni uangalizi salama kabisa. Kwa hiyo nikusihi makambi mengine yanayokuja, mlete mtoto pasipokuwa na hofu yoyote mzazi.
Utume wetu haukuishia kuhubiri tu habari za Yesu, lakini tulikwenda mbali zaidi na kugusa maisha ya watu kwa kuwapatia zawadi ya damu ili kuokoa maisha ya wagonjwa wenye uhitaji wa damu.
Mimi naitwa Shadrack Bakifike, nafanya kazi katika hospitali ya wilaya ya Mbarali, na katika msafara huu wa kushirikiana na Wasabato katika kambi lao, mimi pamoja na wataalamu wenzangu kutoka hospitali ya wilaya ya Mbarali, hospitali ya Chimala Mission, kituo cha afya Utengule, tumekuja hapa kama timu ya damu salama. Kwa hiyo tumekuja kwa wadau wetu hawa Wasabato ambao mara nyingi tunashirikiana nao na wanatusaidia sana katika jukumu zima la kutatua au kupunguza changamoto ya upungufu wa damu katika taasisi zetu. Tuna upungufu wa damu kwa kiasi kikubwa kwa sababu damu hii tunaitumia zaidi katika mazingira ya ajali, na ajali kwetu ni nyingi. Mbarali ni barabarani ambako wasafiri wengi wanapita hapa wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo huweza kutokeza ajali nyingi, na kwa hiyo damu inatumika sana. Lakini kwa matumizi ya wamama wazazi wanaojifungua, bonde letu sisi tuna baraka kubwa, wamama wanazaa sana, na kwa hiyo jamii inaongezeka kwa kasi kubwa. Kwa hiyo matumizi ya damu ni makubwa sana. Kuna watoto magonjwa mbalimbali, malaria yanasababisha upungufu wa damu na kuna wengine wanazaliwa na ulemavu wa selimundu, kwa hiyo wanatumia damu sana. Naweza kusema damu kwetu imekuwa ni changamoto, na kwa hiyo ndio maana tunahangaika kupita mahali na mahali kutafuta kuweka akiba ya kutosha. Kwa hakika naweza kusema Adventista wa Sabato
Wale ambao wameenda kufuata nguo, tafadhali Tufanye haraka, tufanye haraka ili tuokoe muda.
Ni wadau wetu wakubwa, na ndio maana tuliposikia habari ya kuwepo kwa kambi hili tuliona hiyo ni fursa kubwa sana.
Muda sio rafiki.
Na kwa hiyo mara nyingi tunapenda sana kutumia nafasi ya Wasabato kwa sababu moja, Wasabato ni watu ambao wanaheshimu neno la Mungu na ni Wasabato ambao wanatenda imani yao kwa matendo, wanatekeleza matendo ya imani.
Basi wakati huo ni waombe wale ambao
Na moja wapo ni katika kutenda matendo ya huruma kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji huo.
tumejitoa kwa ajili ya kuchangia damu tuweze kusogea katika lile hema la huduma ya
Of course tunakutana maswali mengi na watu, baadhi ya watu bado uelewa ni mdogo kuhusiana na kuchangia damu. Wanadhani mtu akitoa damu basi anaweza kupungukiwa vitu vya muhimu katika afya yake, na kwa hiyo hawezi kutekeleza majukumu yake kama amechangia damu. Lakini wengine wanasimama katika misimamo ya kiimani tu na mapokeo kwamba kutoa damu kwa matumizi ya mtu mwingine ni dhambi, lakini wengine wanadhani kufanya hivyo kunaweza kusababisha asiweze kutekeleza shughuli zake za kiuchumi na kadhalika. Sasa sisi tunasema swala la kuchangia damu halina madhara yoyote. Cha msingi tu ni kwamba mtu awe amekidhi vile vigezo ambavyo tunakuwa tumevielekeza, moja wapo ikiwa ni afya ambayo haina shaka kwa kuhisi mwenyewe, lakini pili ni lazima awe ametimiza kigezo cha umri kwamba kuanzia miaka walau 18 na kuendelea mpaka 60 hapa katikati.
Wale ambao wameenda kupata nguo, wale ambao wameenda kupata nguo, tafadhali tusogee haraka. Karibu, karibu, karibu. Tunaomba tufanye haraka, turudi.
Lakini pia tunasema ni yule ambaye hatumii dawa za kila siku. Kwa mfano ana tatizo la pressure, ana kisukari. Kuna watu ambao, kuna makundi mbalimbali ya watu wanatumia dawa za kila siku. Kwa hiyo wale hatuwezi kuencourage kuchangia damu hata kama alikuwa anapenda. Lakini pia tunapima pia kuangalia huyu mteja wetu, je, ana damu ya kutosha yeye mwenyewe? Kabla tujamtoa lazima tujiridhishe na hicho. Lakini lazima tuangalie uzito wake wa mwili wake na physical appearance yake, tunamwangalia na kuona kwamba huyu mtu yuko sawa sawa.
Tendo hili limekuwa likifanyika mara kwa mara, na sisi pasi na kuwa na shaka tukaamua kufanya ilivyo kawaida yetu.
Leo tarehe 7 mwezi huu wa 6 2024, tunapofikia kilele cha mikutano hii, na tumekuwa na huduma njema kabisa, maana pia uwepo wa mikutano yetu hapa Itamboleo tunahitaji kuacha alama pia, kuwa na impact kwa jamii. Na siku ya leo moja ya matukio ambayo tumekuwa nayo kama sehemu ya kuacha impact kwa jamii, basi tulialika watu wa damu salama na wamekuja, na tumekuwa na zoezi zuri la uchangiaji wa damu salama, na hivyo vijana wengi wameweza kushiriki katika tukio hili, tukiwemo nasi pia viongozi tumeshiriki katika tukio hili. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu, na ninaendelea kutoa rai kwa vijana wetu, lakini pia kwa jamii yote ya Watanzania ya kwamba ninapotoa damu katika mwili wangu inakwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzangu. Kwa hiyo nitoe rai tu ya kwamba kwa kadri inavyowezekana na kwa kadri ambavyo Roho wa Mungu anatugusa tunapoona watu hawa wakihitaji sisi Watanzania kufanya huduma hii, basi tunajitolea. Na sisi kama kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia idara ya vijana tumekuwa na mpango huu kila mwaka mwezi wa 3, lakini kila tunapokuwa na makusanyiko kama idara ya vijana huwa tunapata fursa ya kuchangia damu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Katika kambi hili la vijana, kama unavyofahamu, tunatambua ya kwamba moja ya majukumu katika idara hii ya vijana ni kufanya kitu katika maisha ya watu. Hivyo tuliamua kuweza kuhusisha kambi hili pia tuwe na programu ya afya kwa vijana wote waliopo hapa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunaokoa maisha, tunagusa maisha ya watu wengine. Na tunapozungumzia kugusa maisha, tunaangalia unajua kuna changamoto kubwa sana katika upatikanaji wa damu mpaka sasa katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Na tukitambua ya kuwa damu, hakuna kiwanda kinachotengeneza damu, na uhitaji wa damu katika mahospitali ni mkubwa, watu wengi wanahitaji. Kwa hiyo kama vijana tukaona ni muhimu tukileta huduma hii hapa pia, ili vijana waweze kujitokeza, waweze kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu ambao watahitaji huko mahospitalini. Tunapotoka hapa, tumewaambia wale wa viongozi wa msafara wanapoondoka, wanapoenda majumbani, makanisani, Wawe na wiki zile, waandae hata kwa robo mara moja kuweza kuita watu kwa ajili ya kuchangia damu. Tunapokuwa na tukiweka utaratibu huu angalau kwa robo mara moja tukachangia damu, inakuwa ni jambo jema sana, kwa maana leo hapa tunategemea zaidi ya chupa zaidi ya 200 zinaweza kupatikana. Kwa hiyo matukio haya kama yatafanyika makanisani, ina maana tunaweza kuwa tukapoteza ile uhitaji la kuwa tuna ukosefu wa damu. Kwa hiyo makanisani vijana waongoze angalau kwa robo mara moja kwa ajili ya kuchangia damu, okoa maisha.
Mimi kwa majina yangu naitwa Neema Karumiana na ni mshirika kutoka kanisa la Iwindi. Kusema kweli najisikia vizuri kwa sababu kuchangia damu na kwanza kitendo tu cha kuchangia damu ni vile naweza kuokoa maisha ya watu, lakini pia naweza kuokoa maisha ya mama wajawazito ambao wana matatizo mbalimbali, lakini siwezi kujua kesho yangu, yawezekana mimi mwenyewe pia nikaja kuwa mhitaji wa mtu ambaye anahitaji kuchangiwa damu, lakini pia hakunaga kiwanda ambacho kinaweza kuzalisha damu. Kwa ni mimi mwenyewe ambaye ninahitajika kuchangia damu, hakuna kiwanda kingine zaidi yangu mwenyewe.
Majina yangu naitwa Yakobo Maduhu Mololo toka kanda ya Makambako mkoa wa Njombe. Kwa kweli najisikia vizuri kwamba nimetoa damu yangu kwa niaba ya watu ambao wanaohitaji kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Na hivyo natoa wito kwa vijana wenzangu kwamba tendo hili ni tendo la huruma, ni tendo la kujali maisha na uhai wa watu wengine wanaotuzunguka, hasa pale wanapopitia na uhitaji mkubwa wa damu. Na hivyo tuendelee kama vyombo vya habari na sisi vijana, viongozi wa makanisa, kusisitiza vijana kujitoa, maana tu wajumbe wa Kristo. Maana yake Kristo alitoa damu yake pale msalabani, na hata sisi tunapaswa pia kufanya hivyo kwa ajili ya wokovu wa maisha ya wenzetu. Sisi binafsi kama kanisa la Waadventista wa Sabato, programu hizi tumekuwa tukizifanya mara kwa mara, hasa makanisani, hasa miezi ile tunayofanya matendo ya huruma. Na hivyo tunapotoka hapa tunaendelea na moto ule ule kuhamasisha vijana kuendelea kujitoa na kutoa damu ili kuokoa maisha ya vijana wenzetu.
Mimi naitwa Thomas Majogoro Bwile, ni kijana kutokea mkoa wa Njombe, kanda ya Makambako. Tunapokuwa watendakazi pamoja na Kristo, tumeitwa kutumika na kisha pia kuwasaidia watu wengine kwa wanafunzi. Na hivyo ni sehemu kama vijana wa kanisa, ni sehemu yetu kutumika pamoja na Kristo, kwa sababu tunatambua nje ya kanisa kuna vijana wenzetu ambao wana magonjwa mbalimbali, wako hospitali, wana changamoto ambao wanahitaji damu. Ni sehemu ya kanisa kama vijana kuhakikisha kwamba tunawasaidia, na ndio maana kupitia kambi hili mimi binafsi nimeamua kutoa muda wangu na kuweza kuchangia damu ili tuweze kuwasaidia wenzetu ili waweze kuona ya kwamba kiukweli vijana hawa tu watenda kazi pamoja na Kristo kwa kuwafikia wenzetu ambao pia wana changamoto ambao wanahitaji damu. Wito wangu kwa vijana wa kanisa letu la Kiadventista wa Sabato katika makambi mbalimbali ambayo yanaendelea katika conference zingine, tuendelee kujitoa katika utoaji wa damu kuwasaidia watu wengine, kwa sababu sisi kupitia idara ya vijana tumeitwa kutumika, na baada ya kutumika kwenda kuwasaidia wengine, si kwenda tu kuwapelekea habari za Injili. Wakati fulani lazima kwanza tujitoe kwa kuwasaidia watu ambao wana changamoto. Kuna watu wako hospitali wanahitaji damu. Tunapofanya kazi hii, kwa hakika ndiyo utume ambao tumeitiwa.
Hatima ya maisha Itamboleo ilifika, nasi ikatubidi kurudi nyumbani huku tukishangilia ushindi mkubwa tulioupata. Nia yetu ikiwa ni kuendeleza pale tulipoishia, na haya yatafanikiwa ikiwa utadumu kuomba pamoja nasi. Mwandaaji wa makala haya kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa.